Na pia kwa kujua hivyo. Sasa mavuno hayo mtakayopokea ndiyo hayo. Lakini ndugu zangu, Eliya naye alipokwenda kwa yule mwanamke, ni amri ya Mungu, sio kwamba Eliya alikuwa na njaa, ni ili Mungu ajitukuze tu, sio kwamba Eliya alikuwa na njaa. Maana mtu analishwa na kunguru, anatoka huku maji anakauka, anaenda upande huu. Sasa jamani, wewe mtu amepungukiwa kitu gani? Hakuna hata kidogo, hakupungukiwa hata kidogo, lakini akaenda ili Mungu atukuzwe tu, ili kwamba ile familia ipone, sio ili Eliya apone, maana Eliya asingeuawa na njaa. Hiyo ndugu, nawaambieni, isingetokea, lakini yule mama angeuawa na njaa. Napenda niwaambie, yule mwanamke angeuawa na njaa. Kwanza, kwa nini? Kwa sababu hakuwa na imani kwa Mungu, alikuwa na imani na vitu vile alivyo navyo ambavyo vilikuwa vina decline, vilikuwa vinaelekea kwisha. Kwa hiyo sasa vinavyoelekea kwisha, na hofu ilikuwa inakuwa, lakini kwa Eliya haikuwa hofu yoyote, alikuwa tu anatimiza mapenzi ya Mungu basi. Kwa hiyo sasa akamwambia nipe maji. Nashukuru umenikumbusha. Akamwambia nipe maji. Hiyo ilikuwa rahisi. Akampa maji. Hapo akaanza. Kwa hiyo akapata ile neema ya mfalme, akampa maji, akamwambia sasa sio maji yenyewe tu, nina njaa. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu ni watu wa maana sana. Ukisikia utapona. Watumishi ni watu wa maana sana, na uombe wawepo. Akamwambia nipikie nile kwanza, alafu ndio uende upikie watoto wako, maana ukifanya hivyo utaishi. Na yule mama kwa vile alishapata mbegu ikaota, kwa hiyo akakubali, kwa sababu la kwanza alikubali ikawa neema, na la pili akalikubali. Basi akaandaa chakula akampa mtumishi wa Mungu. Baada ya kumpa mtumishi wa Mungu chakula kikaongezeka, kile ambacho kilikuwa cha mlo mmoja kikawa cha milo yote, mpaka njaa ikaisha. Ndugu zangu, kutoa, kumtolea Mungu ni neema kubwa, na ukipata nafasi hiyo utapata neema kubwa. Siku moja yuko tajiri mmoja alikuwa ananunulia chuo hapa mafuta ya kutosha mwaka. Sasa tukaendelea hivyo kwa miaka mingi tu akifanya hivyo, lakini siku moja naye akanibadilishia gia, akaniambia nataka ufanye hivi. Nikamwambia hapana, hiyo sio mapenzi ya Mungu, sitafanya. Akaniambia basi msaada wangu sitaendelea kutoa. Nikamwambia ninakushukuru sana kwa miaka yote uliofanya hivi, Mungu akubariki zaidi. Nikamwacha, nikaenda siku mbili, siku tatu, siku ya tatu mtu mwingine akanikaribisha kwake kwa chakula, akaniambia una shida gani hasa? Hebu niambie shida ambayo imekulemea kwenye akili yako. Nikamwambia mafuta mzee, mafuta ya wanafunzi hapa. Akaniambia ni kiasi gani? Nikamwambia mlima, maana hiyo kitu ni mlima. Nikamwambia ni mlima wa hela. Akaniambia hizi hapa, chukua. Kile ninachotaka kukuambia hapo, siri ni Ukitaka ubarikiwe, usipotaka atabarikiwa mwingine, atachukua mwingine, Mungu atamchukua mwingine. Kwa hiyo yeye anakupa nafasi, ukiitumia wewe umepata neema na umebarikiwa, lakini ukikataa atachukua mwingine tu. Na alafu ukisema, ukipiga kifua kwamba wewe ni tajiri, Mungu ana matajiri wangapi? Matajiri ni wangapi? Wengi. Na alafu hao matajiri ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana, sio mali ya mtu, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wewe unapopewa nafasi ukaambiwa toa ubarikiwe, toa. Maana ukikataa kabisa, Mungu anaenda tu hapo barabarani, anaita mtu ambaye ana mapesa yake hapo, anamwambia hapa nataka utoe, atatoa. Tena ambaye hajaokoka, ndio ajabu hiyo. Ambaye hajaokoka kabisa ataitwa tu kule, njoo hapa, haya toa, atatoa. Lakini yeye wewe uchukue hiyo baraka, first chance, nafasi ya kwanza ni yako. Lakini je, ukikataa? Nilitoa hela sasa, si bwana mchungaji atakuwa tajiri bwana, tutoe, nitoe ng'ombe mzima, ng'ombe mzima, nitoe laki nzima, laki nzima, nitoe milioni nzima, milioni nzima. Maana Mungu hali hela. Wewe utangoja, itakuwa kama ile hadithi ya Lazaro na tajiri. Alichelewa akaenda huko, alafu akaona mambo ya magumu, akasema naomba basi mtu atoke huko. Akitoka huko watu watamsikia. Alikubalika huko, alikubalika. Aliyekubalika ni sisi tu jamani. Waliokubalika ni sisi tu tunaomwambia toa fungu la kumi, barikiwa. Na ukifanya hivyo utabarikiwa kuanzia leo. Kuanzia hili naamini. Sema amen. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo makubwa yasiyoonekana, ndio imani. Na imani ni kusema, ukisema itaumba. Sema neno litaumba. Kwamba mimi sio maskini, mimi sio maskini, mimi sio maskini, mimi sio maskini. Unaimba huo wimbo mpaka akili ikubali. Unaimba huo wimbo mpaka akili ikubali. Alafu unakataa umaskini kweli kweli, sio kwa maneno, unakataa kweli kweli kwa kumtolea Mungu. Ndio jeuri hiyo, sio akasema tu si maskini. Hapana, unasema mimi sitakuwa maskini, nitamtolea Mungu, tena nitolee kitu kikubwa na si kidogo. Nisikia maumivu, ninaamini Bwana atakuwa mkubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya kumjaribu Bwana kwa kile ulicho nacho, kama yule mwanamke wa Sarepta, kama mitume walivyotoa viwanja, Mungu akawabariki. Tunataka jamani, bara letu libadilike, tusiwe tunaimba tu kwamba wazungu wamebarikiwa. Tuimbe wimbo Tanzania